Wa kuchuma umetufikia.
Mapokezi hayo ni ya mbunge wa jimbo la Gando Mheshimiwa Salim Musa Omar, ambao pia leo hii ameidhamini fainali ya mashindano ya kuhifadhi Quraan, ghafla ambayo imefanyika katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi wilaya ya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba. Katika mashindano hayo, Mheshimiwa mbunge amewashukuru walimu pamoja na wanafunzi kwa kuendelea kuisimamia vyema sekta hiyo. Aidha, Mheshimiwa Salim Musa Omar katika ghafla hiyo amewapatia zawadi kwa wanafunzi waliofanya vyema, huku akiwataka kuendeleza juhudi hizo ili kufikia malengo mazuri kwa wanafunzi hao. Sambamba na hayo, katika mwendelezo wa hotuba yake, Mheshimiwa mbunge ameeleza bayana na kuwashauri viongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuchukua hatua kali za kisheria kwa watu wanaojihusisha na matendo maovu katika mazingira ya kijamii.
Pia kesi nyingi sana, ushahidi nao, zinaendeshwa kienyeji yenyeji, watu wengi unawafumbia macho. Hili mimi siku zote, kwa sababu sasa hivi jukumu langu kama mbunge ni kusema, nitasema, na katika kusema na washauri msimamie kihaki lillahi, na kama kuna mijitu inafanya hivyo ifungwe. Hakuna kuangalia kama ni mjomba Salimu, rafiki yake Salimu, kwa sababu sisi mwenzetu. Haya mambo yapo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, haya mambo yapo, lakini Mwenyezi Mungu atakaponipa cheo cha kuhukumu sasa, maanake leo ni mbunge, kazi yangu ni kusema. Mimi haki ya Mungu nasema, na hapa mbele ya hawa malaika, watoto wadogo na wazee, nitahakikisha hakuna upendeleo wowote ambao nitauonyesha katika mambo kama haya. Watu wengi wamekuwa wakimchukia sana mkuu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya.
Miongoni mwa viongozi ambao wamehudhuria katika mashindano hayo ni pamoja na mkuu wa wilaya ya Wete Mheshimiwa Dr. Hamad Omar Bakar pamoja na Sheikh Omar Hamad, nao wamesema.
Hili jambo kuna kila sababu ya kuliendeleza, na mimi nilikuwa na shauri tu kwamba kama kuna jambo ambalo ni la kuweza kuwa convince wengine katika majimbo mengine wafanye kama hichi kitu. Ikitengamaa jamii hii ya watoto wetu, kesho yake tutaendelea kupata taifa lenye maadili, taifa ambalo haya masuala ambayo yameingia ya hawa watoto kuwadhalilisha tutakuwa hayapo haya.
Yeye ni jambo lake hili. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wale wanaosoma Qur'an, ukiwemo wewe mheshimiwa, na wakasimamisha sala vilivyo, ni jambo letu. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alania yarjuna tijaratan lan tabur, na wakavitoa vile tulivyowaruzuku kwa siri na kwa dhahiri. Hawa wanafanya biashara isiyokuwa na hasara. Mheshimiwa, unafanya biashara kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Na kuomba sana sana zaidi ya sana, na kuomba nikiwa hai nimesimama hapa, lakini na kuomba hata nikirudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hili jambo usiniwache.
Akizungumza kwa niaba ya walimu wenzake, katibu wa vyuo vya Qur'ani wa jimbo hilo Ustadhi Mwinyi Khamis Salim amemshukuru Mheshimiwa Salim Omar kwa kuendelea kuiunga mkono taasisi hiyo.
Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia tukapata mbunge ambaye ni mwelewa, ni mwenye kuijua dini yake, ni mwenye kuwatambua raia wake. Tunamshukuru Allah kujalia leo kutukamilishia zoezi letu hili la vijana wetu kuhifadhi Qur'an katika jimbo letu mpaka tukatimiza juzuu 30. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ambariki na mhifadhi na amkinge na wabaya.
Hii ni Rada Online TV.
Ule mwezi wa kuchuma umetufikia.